Asante sana. Siku ya leo ningependa kuongelea mambo kadhaa. Last time nilipo address the nation, nimepata matusi mingi sana kutoka kwa watu yangu wa nyumbani especially, but in Facebook language they call it engagement. So keep the quarrels coming, keep the abuses coming. Today I want to go straight to the point. I want to go straight to the point and say as follows, that mimi nitaunga na nitaendelea kuunga Mheshimiwa Rais William Ruto until such a time when either of these two things are going to happen. Number one, nitaendelea kusupport William Ruto hadi ile siku ambayo Edwin Sifuna atakuwa kwa ballot kama presidential candidate. That is number one. Purely on tribal grounds. Number two, I will continue to drum up support for William Ruto until the day the united opposition will elect none other than Jimmy Wanjigi as the presidential candidate. And the reason is simple. Hawa watu wote wa United Opposition, it is only Jimmy Wanjigi mwenye amekuja na agenda. Amediagnose nchi hii, amejua shida yake na ameoffer solution peke yake. Hao wengine wote agenda yao ni one term bila sababu. Two, Edwin Sifuna hata kama hajatuambia ana agenda gani, angalau ameleta nguvu ya kuonyesha kwamba anaweza fanya kazi if given an opportunity. And because of Edwin Sifuna, I also wanted to say that because everybody has gone to their tribes, and Kenyan politics is about tribes, I also support Sifuna because he is a tribesmate. Na nataka kuwaomba wananchi wenzangu wa kutoka Western Region, wananchi wenzangu wa kutoka Uluyani, kwamba we are going to stand with Edwin Sifuna until he gets the presidency, if he will want to be. Na nataka kusema bado hivi, wale wote ambao wana contest kwa kiti yoyote hapa Nairobi kwa sababu ya kutafuta viti yoyote kutoka Uluyani, kutoka Western, we are going to support you. Nimesikia hapa Nairobi for example, kama Edwin ataondokea, nimesikia ati Joakim atataka kuwa senator. All people from Western, I'll ask you to vote and support Joakim for Senate. Nimesikia kuna mrembo huko pande ya Makadara anaitwa Nora. If Aladwa ataondokea, wananchi wote wa Makadara wa support Nora. Woman rep, kuna mama hapa anaitwa Florence Lukosi, akitaka kiti Waluhya wote Western kutoka hapa Nairobi wampe hiyo kiti. Huko Westlands kuna ndugu yangu wanne watano, huyo kijana ya Jirongo naitwa Walter, kuna Palapala, kuna Palapala Orlando, kuna Mudavadi Moses Mudamba, kuna Kiara Wanjala, kuna mwingine hapo. Wote wakae chini waelewane tuweze kupata hiyo kiti. We are going to solicit for all these seats until such a time when we have a say in the county, in this county. Watu wengi sana hapa wamesimama kwa banda ya biashara. We are going to stand in the side of policy making. We cannot lack to be members, yet we have the numbers. Finally, mambo ya nimesikia juzi Gaucho amechaguliwa ati kukua kwa board. I want to thank the governor for appointing Gaucho. At least hiyo board yote sasa made up of doctors, made up of professionals. They have a mama mboga. They have somebody who will represent the interests of the downtrodden. Na muomba Sakaja aendelee kuweka magunzi wengine wote kwa maboards hapa na pale. After all, everybody has a right and has a say to participate. Nchi hii imekuwa na watu kama kina Njenga Karume kama CS, imekuwa na wakina Mulu Mutisya kama ministers, imekuwa na kina Richard Echesa kama CS. Why not Gaucho? I want to thank the governor for appointing Gaucho to that board and everybody concerned. Pila naye Waendelee kumsupport. Asante sana.